Oi, tunafahamu kwamba mambo mengi sana yanapita na stori nyingi sana zinazungumzwa hasa kumuhusu Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, ambaye hivi sasa anatamba sana mitandaoni nchi tofauti tofauti za Afrika na duniani kwa ujumla, na albamu yake ya A Boy From Tandale ni albamu ambayo imekuja kucheck over katika industry ya hapa Tanzania, yaani industry ya music. Lakini so kesi ni kwamba Bwana Diamond Platnumz sekunde chache zilizopita kupitia Instagram page yake ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz amepost video ambayo kuna mwanamama akieleza sababu za mwanaume kuoa wanawake zaidi ya wawili au mpaka kufikia wanne kama dini ya Kiislamu inavyoshawishi, kwani wanafuata maagizo ya viongozi wao wa dini waliopita, yaani maprofeti wao. Lakini so kesi ni kwamba yeye Bwana Diamond Platnumz katika hiyo video aliyopost ameamua kuwekea caption, na hiyo caption inasema eti ni kweli dada zangu dash dash dash, akaweka kialama cha kuuliza, alafu ki-emoji hivi kama kinacheka fulani, lakini ni kicheko cha huzuni. Je, Bwana Diamond Platnumz anaweza akaoa mke wa kwanza na akaongeza wa pili kama dini ya Kiislamu inavyoshawishi na inavyosema? Lakini pia je, Bwana Diamond Platnumz kutokana hivi sasa ana familia mbili, je, anaweza akazunganisha familia zote mbili zikawa sehemu moja? Maana hili swali ameuliza kina dada, lakini mimi nakusaidia tu kukuletea hapa, kisha udrop comment yako wewe unavyofikiria. Je, swala hili lina ukweli au lina uongo ndani yake? Na kama ni kweli linaruhusu kuoa watu wawili, embu mchagulie Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Simba amuoe nani na nani ili kufikia yale maagizo ya dini ya Kiislamu. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata habari na matangazo jinsi tunavyoyaposti hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. I sign out and this is Hot Chamber. Enjoy good news.